Septemba 2 kupitia kiwanja cha kimataifa cha ndege cha Kilimanjaro almaarufu KIA, makamu wa rais wa nchi ya Nigeria Profesa Yemi Osinbajo kwa kutumia ndege binafsi aina ya Gulfstream aliwasili katika ardhi ya Tanzania. Akiwa katika ziara yake binafsi, miongoni mwa maeneo ambayo ameyachagua au alipata fursa ya kuyatembelea ni hifadhi ya taifa ya Arusha.
Habari za kazi.
Uwepo wa makamu wa rais wa nchi ya Nigeria Profesa Yemi Osinbajo unaitazama kama fursa au ni kitu tu cha kawaida?
Hapana mashaka, kiuhalisia hii ni fursa kwa sisi kama nchi, kwa maana ya Tanzania, lakini mahususi kabisa kama hifadhi ya taifa ya Arusha. Nigeria ni moja ya nchi kubwa barani Afrika, na kufikiwa na kiongozi mkubwa kama huyu makamu wa rais, tunaamini kwamba hii ni fursa ambayo ataenda kututangaza sisi vile vivutio ambavyo ameviona. Naamini ujio wake hapa Tanzania wako wengi wanaomfuatilia, na sasa hivi najua wako wengi wanaojua kwamba leo ametembelea hifadhi ya taifa ya Arusha. Kwa hiyo wafuasi wake hao hapa nchini, lakini pia atakapokuwa kule Nigeria itatusaidia sisi kuweza kupata wageni kutoka kule Nigeria.
Nilipofahamishwa kwamba nitamwendesha makamu wa rais wa Nigeria nilishangaa, lakini kwangu nilifurahi kwa sababu ni fursa ya pekee. Si rahisi kupata fursa kama hiyo. Ujio wake hapa ni fursa kwetu na unafuatiliwa na wadau wengi sana, hasa kwa upande wa biashara.
Kutoka hapa katika eneo hili la hifadhi ya taifa ya Arusha iliyopo jijini Arusha, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV.